Tuambie tu ushindi wa leo wa goli 7 dhidi ya Pan Africa umekuwa wa aina gani kwake, lakini sasa wanakwenda kama mshindi wa tatu kwenye michuano hii ya ligi ya under, mshindi wa pili kwenye ligi hii ya under 17. Na tueleze tu namna ambavyo kumekuwa na ushindani kuanzia michuano hii imeanza mpaka hivi sasa, lakini sasa vijana wamekuiva, msimu ujao nini tutegemee kutoka kwao? Kocha Jembe Ulaya, karibu. Mambo vipi?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yamekwendaje kocha?
Kwanza kabisa nishukuru vijana, tumeanza ligi salama, tumemaliza ligi salama. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Mpaka sasa hivi vijana wako vizuri yani.
Ushindi wa leo umekuwa wa magoli mengi sana. Hebu tueleze imekuwaje mwalimu, namna ambavyo uliwapanga vijana na ugumu wa mechi hizi za vijana?
Ujue kwanza mimi huwa siangalii magoli, huwa naangalia ninachowafundisha mazoezini wanakuja kukitekeleza kwenye mechi, ndicho kitu ninachokiangalia. Sasa bahati nzuri vijana kila ninachowafundisha mazoezini wanakuja kukitimiza kwenye mechi, na ndio maana mechi wakati mwingine zinakuwa rahisi, tunashinda kwa magoli mengi yani.
Vijana wanaingia uwanjani wakijua wao wanaipambania klabu ambayo ina jina nyuma yake.
Ni kweli, maanake ujue kitu cha kwanza kabisa tunachowajenga vijana waupende ule mpira, alafu waipende klabu ya Yanga Afrika. Wajue kabisa wanachezea ni taasisi kubwa yani. Sasa ndio kitu ambacho yani kidogo huwa kinawapa morali ya kupambana ili wafike kwenye malengo yao yani.
Kabla ya mchezo ulizungumza nao nini ili kuhakikisha kwamba nafasi hii ya pili huipotezi mwalimu?
Kitu kikubwa kabisa tulishawaambia, bahati nzuri Azam alishachukua ubingwa mapema. Kwa hiyo tulichowaambia sasa hivi sisi tunagombania nafasi ya pili na EF. Hatutaki matokeo ya draw wala kupoteza. Ilichokuwa inatakiwa ni kushinda ili tuipate nafasi ya pili, na bahati nzuri vijana wametekeleza tuliokuwa tunaambiana kuanzia mazoezini, wametekeleza vizuri na tumepata ushindi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah kwa hii nafasi ya pili. Mimi naweza nikawapa big up sana vijana, wamejitahidi yani.
Mliongoza ligi kwa muda mrefu kabla ya Azam hawajakaa katika nafasi ya kwanza. Kipi kilicheza hapo katikati mwalimu, mkapoteza nafasi ya kwanza na Azam wakakaa moja kwa moja?
Kwanza kabisa kupoteza gemu na Azam ilianza kututoa kwenye mstari yani, na baadaye tukaja tukatoa draw na Mbeya Kwanza, ile kidogo ikawa tena imeshatushusha yani chini zaidi yani. Lakini nashukuru baadaye vijana tuliwarudisha katika hali yao ya kawaida, manake ujue tuliongoza kwa muda mrefu sana. Sasa tulivyopoteza game na Azam tulikuwa tujapoteza game. Sasa kidogo morali ya vijana ikawa kama vile imeshuka, wakawa wameshaona kabisa ubingwa tumeukosa. Lakini bahati nzuri tumewajenga kisaikolojia vijana, wamerudi katika hali yao ya kawaida, tumeipata hii nafasi ya pili. Alhamdulillah, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Naamini wachezaji wanaoangalia kaka zao kwa jicho la tatu pengine au jicho kubwa zaidi, wanazungumza nini kuhusiana na timu ya wakubwa ambayo inafanya vizuri, au kila mtu anamtaja nani kuwa role model wake katika brand yenu ya Young Africans?
Ujue kwanza kabisa tuwashukuru viongozi wa Yanga Afrika. Kuna muda walikuwa wanatupa nafasi tunaenda kule Avic Town kufanya mazoezi. Sasa bahati nzuri vijana wakawa wanafanya mazoezi na timu kubwa. Sasa ile ikawa inawajenga na sie bahati nzuri wanafanya mazoezi na wakina Mayele, wanafanya na wakina Lomalisa. Sasa ile ikawa inawajenga, na sisi bahati nzuri tukawa tunawatengeneza kisaikolojia kwamba hata nyie mkipambana iko siku mtakuwa kama Mayele, mtakuwa kama Lomalisa, mtakuwa kama Mwamnyeto. Sasa nadhani mpaka sasa hivi vijana morali yao iko juu kabisa, kutoka hapo walipo wapande juu.
Shukrani sana kocha.
Kazi njema.